Bora abaki Simba.
Lakini
Chama akicheza na Pacome itakuwa nuksi.
ili kutengeneza,
Mimi sijasema acheze na Pacome, yaani nasema bora abaki Simba kuliko kwenda Azam.
Sasa pale Simba kwenyewe unajua Chama wanaishi kichina china. Simba na Chama wanaishi kichina china sana.
Sawa, lakini maisha si yanaenda.
Unajua ile ya Fei iliibuka ghafla tu pap, madai yale ya Fei. Lakini Simba na Chama yani kwa muda mrefu wanaishi kichina china hivi.
Kuna mvutano.
sikiliza
Kwa hiyo uwezekano wa kubaki siuoni sana.
Edo.
Yashaisha hayo kidogo.
Watu wengi wa nje ya Simba ndio huwa wanahisi kwamba Chama na Simba wanaishi kichina china. Umeelewa? Chama tangu afike Tanzania ndiye mchezaji pekee ambaye kila dirisha la usajili huwa anatajwa kwenda Yanga, lakini wakati season mpya inaanza anacheza Simba.
Hajawahi kwenda.
Hata hiki kinachozungumzwa cha mkataba wa Clatous Chota Chama kuelekea ukingoni ni jambo la kawaida. Msimu utakapomalizika, mtoto yule kwenye nguvu moja kati ya signature yuko pre-season, anakuja hapa anawaweka watu.
Yumo.
Hivi visigino vya Chama bado vitaendelea kuwatesa sana watu. Mimi simuoni Chama akienda popote kwenye mpira wa Tanzania.
Zaidi ya kubaki Simba.
Bwana, hebu rekodi vizuri.
Simuoni Chama akienda popote kwenye mpira wa Tanzania. Chama ni Simba, Simba ni Chama.
Na tumalizapo hapo tunaelekea.
Chama pekee ambaye anaweza kusajiliwa,
Kuna message hapa inasema, uko unasemaje Oscar? Kuna message hapa inasema anaitwa Justin Oscar Mwakanana kupitia YouTube anasema mbona Kaseja alinunuliwa kutoka Simba kwenda Yanga?
Na kweli amenikumbusha kuhusu Juma. Bwana, unajua issue ya Kaseja ilikuwaje? Swali lake ni zuri sana. Kaseja alipokea ofa kutoka kwa Manji. Akawafuata Simba. Wale viongozi wa Simba wenyewe hawajawahi kumchukia Juma mpaka leo. Walisema kwa hela hiyo hata ukiwa mdogo wetu nenda.
nenda.
Kilo safi.
Yaani kwa dau ambalo Yusufu aliweka kwa Juma. Tena ile hawakumnunua. Contract ilikuwa imeisha. Sasa signing fee pamoja na mshahara. Sasa si unajua first choice ya Kaseja ni Simba.
Yeah.
Kwa lazima uende kuwaambia wale watu, bwana kuna hili hili hili, wakaangalia maanake ni kuibiti au kuifikia tu.
Sifuri zilikuwa nyingi sana.
Yani ilikuwa ni issue ya kuifikia. Ukiifikia tu mapenzi yake ni Simba, anacheza Simba. Sio kuibiti, kuifikia. Wakawaambia kiroho safi, nenda.
Shughuli ikaishia hapo.
Maana kuna wakati sasa hiyo sasa kwa mfano Chama anapokea ofa kutoka kwa Yusuf Bakhresa au kwa Ghalibu, inabidi airudishe Simba, labda ni first option yake.
Kumbe basi anawezekana.
Alafu nyinyi mnajadili sasa bwana.
Au labda Pacome akapokea ofa kutoka kwa Salim Try Again pale Simba.
Ofa. Lakini sasa mara nyingi mkataba wake kwa umeisha. Ndio maana mkataba mauzo alipo, yani ni mkataba kwa mfano Aziz Ki, wanasema anamaliza mkataba wake.
Lakini Aziz Ki naye mkataba si Kushne.
Sasa inabidi wasikilizie Simba.
Maana pale kama Aziz Ki, unajua kama ukiwa hapa Aziz Ki, hapa Clatous Chota Chama, kuna Fabrice Ngoma, mbele Fredinho.
Mbele Fred.
Hatoki mtu yani.
Bwana.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.